Moja siamini, nafurahi kuhitimu, ni raha iso kifani. Nacheka kama jua nikumbukapo juzi, ni siku zenye karaha amenijalia Mwenyezi. Nafurahi kuhitimu, ni raha iso kifani.
Jamani, piga makofi mengi kwa ajili ya mwalimu wa taifa jamani wewe. Huyu ndio mwanzilishi jamani, eh?
Ruled from 1961 up to 1985. Uhuru na Umoja.
Wow.
The second president of Tanzania was Ali Hassan Mwinyi. Ruled from 1985 until 1995. Mzee wa Ruksa. Dr. John Pombe Magufuli ruled from 2015 up to 2021. Hapa kazi tu. Ruled from 2021 up to now. Kazi iendelee.
Narudia tena, mnaruhusiwa kuwatunza watu wazuri, wamepambana. Now I hope we are going.
Kwa majina naitwa Mr. Shadrack Mugarura, ni mkurugenzi wa shule ya Cornerstone Pre and Primary iliyoko maeneo ya Kibada Mikwambe. Lakini pia ni mkurugenzi wa shirika ambalo linaitwa The Mugarura Foundation, shirika ambalo linamiliki hii shule ya Cornerstone. Kwenye mahafali haya ninayo furaha sana kwa wageni waliofika, akiwepo mgeni rasmi ndugu yangu ndugu Boaz kutokea Sita College. Tulikuwa tuna matukio mengi ambayo yalimhitaji yeye kama mgeni rasmi kuhakikisha anakwenda vizuri, na ninamshukuru Mungu kwamba yameenda vizuri. Lakini pia tulikuwa na tukio la harambee katika kuhakikisha kwamba kulikuwa na changamoto ya ujenzi wa bwalo la chakula hapa shuleni, na amesupport vizuri zaidi sana. Kwa kweli tunamshukuru sana kwa uwepo wake. Lakini pia nawashukuru wageni ambao tuliwaalika, pia wameonekana kuwa na mchango mkubwa katika swala hili na limekwenda vizuri sana. Pia nichukue nafasi hii kuwakaribisha wazazi na wadau mbalimbali ambao wako kwenye elimu kwamba Cornerstone ni sehemu sahihi ya kuwaleta watoto wao. Tumekuwa tukifanya vyema sana kwenye mitihani ya kitaifa, mitihani ya ndani, na tunaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo nawakaribisha sana walete watoto wao. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kuwahudumia na kutoa elimu bora na malezi bora kwa watoto wao.
Kwa majina ninaitwa Jackson Emmanuel Kabigigi, ni mkuu wa shule wa Cornerstone Pre and Primary School. Ni shule ya medium ambayo inatoa elimu kwa lugha ya Kiingereza. Tunapokea kuanzia watoto wa chekechea wa miaka 2.5 mpaka darasa la 6. Leo tulikuwa na mahafali. Mahafali haya ni mahafali ya 9 ya shule yetu toka imeanzishwa. Na toka tumeanzisha mahafali haya tumekuwa tukiona mambo mengi mbalimbali. Kama mlivyoona leo, watoto wametoa burudani mbalimbali, kulikuwa na fashion show, kulikuwa na dansi, kulikuwa na umisi. Lakini pia sisi shule yetu inatoa moja ya huduma ambayo ni nzuri kwa kujihami watoto. Mmeona watoto walikuwa wanafanya karate, ni tunatoa pia mafunzo hayo hapa shuleni. Kwa hiyo watoto wametoa vitu vingi, kulikuwa na mashairi, watoto wameimba, mambo mengine mbalimbali. Imekuwa ni kawaida yetu hapa Cornerstone, na kwa hiyo tunajivunia sana kwa kile tunachokifanya. Lakini kiufupi tu shule yetu ilianza rasmi mwaka wa 2014. Ile 2014 ndipo ilianza, na ndio maana leo nikasema tumekuwa na mahafali ya 9. Tumekuwa tukifanya bora sana. Mwaka 2020 kwa mfano tulikuwa ni wa kwanza katika wilaya ya Temeke, lakini pia mwaka 2021 tukawa watatu kwenye wilaya ya Temeke, na mwaka jana tumeongoza katika, kwa sababu sasa hivi serikali imetoa zile nafasi kimkoa na kiwilaya na imeweka kwenye standards za Za grade, kwa sisi tukapata grade A bora sana. Kwa hiyo shule ambayo imefaulisha katika kiwango cha 100% ilikuwa inaandikiwa grade bora sana, A bora sana. Kwa hiyo tumepata hiyo grade. Lakini mambo haya hayafanikiwi tu kikawaida. Mambo haya yanafanikiwa katika organization. Organization katika ule utatu kwa maana ya mzazi, mwalimu pamoja na mwanafunzi. Katika wazazi tunashukuru Cornerstone, tuko na wazazi wengi ambao wanaelewa nini maana ya umuhimu wa elimu, wanatoa ushirikiano pale ambapo inahitajika katika kuhakikisha watoto tunawajenga katika malezi bora na katika taaluma bora. Niwashukuru wazazi wa Cornerstone kuanzia ngazi kabisa ya chekechea lakini hadi ngazi ya primary. Kwa kweli nashukuru kwa yote ambayo tunashirikiana katika kuhakikisha tunaijenga Cornerstone na kuendeleza matokeo bora. Lakini pia kipekee nishukuru walimu wangu. Walimu nilionao ni walimu wazuri sana, na ninavyokuambia mafanikio hayo ambayo ni ya ngazi ya kwanza kwa maana ya kuwa katika tano bora katika wilaya hayaji hayaji, mimi siwezi kuyaleta nikiwa mwenyewe na wala mwalimu hawezi kuleta akiwa mwenyewe, lakini kwa walimu tulionao tumekuwa tukiona mafanikio hayo. Walimu wetu ni wazuri ambao wamesoma katika vyuo vya Tanzania hapa hapa na wanafanya vizuri hapa hapa, na matokeo yetu hata ukiingia katika kwa Google utakuta tu tuna wastani wa A. Na mwisho nishukuru serikali. Sisi hatufanyi kazi tukiwa nje ya serikali ya Tanzania, tuko katika serikali hii hii ambayo kupitia miongozo yake ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inavyotuongoza na sisi tunadili nayo vivyo hivyo. Lakini hapa katika ngazi ya chini kabisa ni washukuru wajumbe wa serikali za mtaa kwa sababu wamekuwa karibu katika kutufuatilia na kuhakikisha tunatoa elimu bora na malezi bora. Lakini pia tunao viongozi wa serikali za mtaa, tuna mratibu kata wetu wa elimu hapa kata ya Toangoma, lakini pia tuna wadhibiti ubora ambao muda mwingi sana wanatutembelea. Hawa watu wanatufanya muda wote tunakuwa tunaamini kwamba hatuwezi tukafanya kinyume. Kwa hiyo hawa watu wanapokuwa karibu na sisi wametufanya sisi kuendelea kuwa bora. Kwa hiyo binafsi ni shukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu kipenzi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunatambua anachokifanya, tunamshukuru. Sisi kama private sector, kazi yake anayoifanya sio mbaya. Angeweza hata kusema kusiwepo na private sector, lakini ameruhusu hii chance ya private sector akiamini kwamba kila Mtanzania apate elimu, na sisi tunahakikisha tunatoa elimu kwa ada nafuu sana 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 sana, ili kuhakikisha kila Mtanzania anapata elimu bora ya msingi. Sisi tunapatikana Mikwambe. Shule yetu inaitwa Cornerstone Primary School. Kwa hiyo ukitaka kutupata unaweza ukawasiliana na mimi mwenyewe kwa kutumia namba ya 0782 370154. Hiyo ni moja kwa moja utakuwa unawasiliana na mkuu wa shule.
Kwa majina naitwa Mwalimu Zefania Elikana Joseph Zefania, mtaalamu wa Cornerstone. Kwa kipekee tunamshukuru Mungu sana kwa mahafali hii ya 9 kwa wanafunzi wetu darasa la 7. Haikuwa kazi rahisi kufikia wakati huu, tumepitia changamoto mbalimbali, lakini yote haya ni tunamshukuru Mungu tu. Darasa ambalo nimelitoa lilikuwa na ugumu, lakini sisi walimu tunasema hakuna kitu kigumu. Kwa hiyo tumewatoa vizuri na tunatumaini matokeo yatakuwa vizuri zaidi. Na kile kitu ambacho wamekipata katika shule yetu ya Cornerstone wataenda kufanyia kazi huko wanapoelekea, na watakuwa watoto wazuri zaidi. Kutokana na hali ilivyo ya sasa hivi, kutokana na utandawazi, watoto hawapendi sana kusoma. Kwa hiyo panapokuwa na miaka mingi inawaia ugumu, anakata tamaa mapema kuliko kuwa na kipindi kifupi. Mfumo wetu wa elimu ukishabadilisha tu utakuwa vizuri zaidi. Ninapozungumzia mfumo nazungumzia miaka ya kuanza hadi kumaliza. Mfano, mfumo wetu wa elimu ukibadilishwa, tulishatangalau darasa la 6, itakuwa rahisi zaidi wanafunzi kukipata kile kitu ambacho wanakistahili kwa wakati wao.
My name is Claire and I've completed my standard 7, my primary level, and I am happy because I am a secondary level. I've moved in a primary level. My expectation is to pass and to reach my dreams. The beautiful of Cornerstone is that the teachers, they are teaching well and they are understanding, but there are some challenge in Cornerstone. Example, the unfinished dining hall. So we need more cooperation for to be finished.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.